Hello?
Hello.
Evans, habari gani?
Habari mzuri sana Gidi.
Umeamka vizuri asubuhi ya leo eh?
Nimeamka nashukuru.
Nimeona wewe unataka kupatanishwa na mama mkwe ili
Nimwombe msamaha juu mshana naye asha move on na penye yako. Nilikuwa nasikia kama ananiambia tu huyo mtoto ati huyo mtoto akimwaga sukari asiwe anachapwa na huyo mbaba. Sasa nikipata sina pesa yana ana command nimtumie pesa. Sasa unajua hiyo situation imeniuma. Sasa nilikuwa nataka at least kama mama mke anaweza ongelesha msichana nimwombe msamaha kwa hiyo kitu makosa nilimfanyia na juu ya msichana wake juu asha push na mimi hata hiyo msichana nilishikwa na yeye na akamtoa wewe.
Kwa hivyo bwana Evans, ushapata habari kwamba huyu mke wako ashaolewa kwingine, na pia unapata fununu habari kwamba huyo mtoto anateswa mahali yuko eh?
Ndio. Msichana ndio huwa ananipigia sometimes
Anakwambia hata akimwaga sukari anapigwa.
ati huyo mtoto venye babake huyo baba mwenye naishi naye akirudi hapa atatuchapa na huyu mtoto wako. Sasa aishi vizuri.
Kwa hivyo kwa hivyo unatakaje? Unataka kurudiana na huyo msichana ama unataka mtoto? Ama unataka ama unataka
Nataka kama ningeniruhusu ili nikiwa na mtoto,
Ehe.
sasa kama ningeniruhusu anisamee, ila ngali kama mtoto anaweza rudi huko nyumbani, kama naweza taka nimchukue akuje tu ajili anisamee, na at least sasa inaweza kuwa tu juu nishazaa na msichana wake mtoto.
Okay. Okay, haya, wacha tupigie mama mkwe tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Nashukuru Gidi.
Haya, ningependa kumpigia mama mkwe ambaye anasema anaitwa nani? Pamela eh? Mama Pamela.
Pam.
Kumbuka mtoto anaishi na mamake na anaishi kwa bwana mwingine tayari. Sasa sijui itakuwaje hapa. Oh, lakini wacha tumtafute mama mkwe. Hello.
Hello.
Hello, mama Pamela, habari ya asubuhi.
Nzuri, labda yako.
Mimi niko salama sana mami. Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo hapa Nairobi eh.
Eh? Eh?
Kuna kijana ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anasema alikuwa kwa uhusiano na msichana wako
Eh.
huyu kijana ambaye anaitwa Evans Odhiambo Oluoch, unamjua?
Eh, namtambua.
Na sijui ni nini aliambia msichana wako ambaye ilikukera hivyo.
Ah, alichukua msichana, alikuwa achajua nyumbani kwa msichana,
Oh, hakuwa amekuja nyumbani.
hakuwa amekuja nyumbani, lakini alichukua msichana tu wanaenda Kisumu kazi. Walipofika kule kazi ilikuwa ngumu upande wake, aliamua kurudi kupika kukataa msichana amemwacha huko,
Akaacha msichana huko.
akaacha huko msichana. Sasa aliporudi akimaliza mwezi mmoja, akinipigia simu sasa anataka kutuma transport msichana akuje. Nikimwambia kama msichana umesema yeye ni mwembamba, enda utafute mnono, alafu uliacha msichana kwa stage, potapota wamechukua. Nilimwambia
Ah, okay. Yuko hapa kwa line. Oh, Evans,
Ndiyo bana Gidi.
omba mama msamaha tusikie.
Naam,
ah,
habari asubuhi.
nzuri, labda yako.
Yangu ni salama nashukuru, ingali nimejaribu kukaa chini kureason kama mtu mwenye amekuwa na mtoto sasa, na naona ile kitendo nilifanya kuongelesha msichana wako ilikuwa vibaya.
Ah.
Hata nilijaribu kumpigia ila rudi tujenge, lakini alikataa. Nilikuwa naona tu ile alinishikia ile wa zamani.
Sasa ninakuuliza, nakuuliza umefika kwa wakati gani, alafu kuenda kwa redio ati watakusaidia?
Naomba tu msamaha. Ndiyo, ndiyo mama. Sasa ningali nimeomba tu juu nilishawasikia kwa vile wanasaidia watu. Sasa mimi nilikuwa naomba tu msamaha.
Sasa naomba mimi msamaha, na mimi utanikosea wewe.
Sasa
Umefika wakati ukikosea bibi yako, sio mimi. Sasa naomba mimi msamaha, umenikosea nini?
Sasa si msichana ni wako, na sasa mimi nilikosea juu hata wewe ndio umekuwa na mimi angali tukishikwa na msichana, wewe ndio ulinitetea. Sasa naona ile expensive umeenda sana, ile ningali bado sijapata kazi ili nirejeshe mkono, lakini nilikuwa naomba tu kama unaweza fungua tu roho ni na nikuombe msamaha tafadhali.
Eworo kumbayo we uko kwa mchezo. Wewe uko.
Uko mchezo. Umeona tunaenda kwa redio alafu utasaidika. Uko kwa mchezo bwana. Mimi utanikosea. Kwa nini unaomba mimi msamaha?
Sasa wewe ndio mama msichana mama.
Sasa kitu ambayo mimi naona mpaka wewe uko na shida ya kichwa.
Ndio.
Wewe ni mwenda simu.
Hiyo yote mama nakubali tu, lakini mi naomba tu nile msamaha tu ndio naomba.
Kwa hivyo vile ninakwambia, mi naona kama wewe mwenda simu, utaki kukuja hata kuletea mtoto hata nini peke hata chakula peke yako, alafu utakuja kuniambia unataka mtoto, nikikataa unaenda kwa redio hata utasaidika? Hakuna kusaidika hapo.
Oh.
Alafu unaomba mimi msamaha na mimi sio mke wako.
Wewe ndio mama mke, ndio maana nakuomba.
Eh, bwana wewe ni mgonjwa. Ulisikia tu watu wakiongea kwa redio, sasa wewe ndio naona watu waongee kwa redio. Unajua mtu unaongea naye kweli?
Okay, mama Pamela.
Eh.
Huyu ndugu alikuwa anataka tu kuomba msamaha kwa sababu
Anaomba mimi msamaha, amenikosea nini?
Kwa hivyo angeomba yule msichana wako msamaha.
Na anaomba bibi yake, nimekuchukua tuende kazi, nimekuacha mahali potapota, wamekuchukua sasa, urudi kutoka kwa potapota unikujie. Eh, sio aombe mimi msamaha, kuna kitu amenikosea mimi.
Okay, kwa sababu aliacha msichana kwa stage, watu wa bodaboda ndo akamchukua.
Eh.
Kwa hivyo huyo ndiye alimkosea, sio wewe.
Eh, sio mimi. Mimi sitaki kukosana na huyo kijana kwa maana atakuja kwangu.
Kweli. Unasikia bwana Evans, eh?
Ndio nasikia Gidi.
Eh, hata ufai kuwa unaongea na mama Pamela kwa sababu ya kutambui, haujai jitambulisha kwao, eh? Hata jui wewe ni nani, wewe ni stranger, eh?
Eh, na ninaongea naye kama mchungaji. Namuona kumbe kichwa yake ni mbaya, kwa maana alisikia tu watu wanasema kwa redio, watu wanaunganishwa kwa redio, pia yeye anaamua namna hiyo. Anataka muunganishe na nini na achafanya ndoa.
Na wacha nikuulize mama Pamela, msichana tayari ameolewa kwingine ama bado yuko single?
Uliza Evans, uliza hiyo ni swali ya kuuliza Evans, msichana ako wapi? Kwa maana hata nikitaka kumshika zaidi namshika, kwa maana ninataka msichana wangu, yeye alikuwa na ex.
Oh, kwa hivyo mama hata hujui msichana yuko wapi sasa hivi?
Mimi sijui, uliza Evans msichana ako wapi na mtoto wake mmoja.
Evans, msichana yuko wapi?
Ako Kisumu Gidi.
Ulijuaje yuko Kisumu?
Huwa yanipigia sometimes kama maybe mambo kumeenda vibaya kule.
Mahali imefikia sasa, ninataka msichana kupitia kwake na amtafute kama amejua amepeana mahari kwao, na kama sio hivyo nitamshika nimweke ndani. Yes, nitamweka ndani kwa maana hii muda yote ambaye amechukua kunimalizia kazi yangu nilikuwa nafanya na nimeacha kwa kazi, ninaongea kwa redio na sio mtu ambaye ninaongea na yeye, nitamchukulia hatua. Yes.
Okay, haya Evans, umesikia vile mama amesema?
Ndio namsikiliza Gidi.
Haya, maneno ya mwisho kwa sababu tunamaliza patanisho. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mama, mwambie tafadhali tukimaliza.
Mi nimwambie tu angali kama tulikosana, but bado nawapenda wote, lakini ile harakati zenye ameamua, nitamtafuta msichana kama angali atanipigia, nitajaribu kuongea naye alafu nitamrudisha, but move on, nisha move on. Sasa
Maneno ya mwisho nilikuwa nasema hivi, kabla hajatafuta msichana Wakila ameenda tu kwa redio, atanasikia watu wanaongea kwa redio. Saa hiyo tu mali yako hapo, anitumie shilingi 1,000 na nichukue nafasi ya kutafuta msichana mali yako, atume 1,000 ya kuomba msamaha.
Haya,
Nimepea pesa kidogo sana.
Haya, atume basi, hiyo ni mambo yenyu sasa. Haya, Evans, pigia mama mke, uko na namba yake, mmalize. Haya, asanteni sana.